Julikana. Mimi nataka kuongea vitu tatu kwa ufupi. Nataka kuongea jambo la kwanza. Nataka kuuliza Raila, mbona anaomba ruhusa mwenye anasema alifail ndiye afungue server? Juu Raila anaomba Ruto ruhusa amfungulie server.
Hapana, baba hajaomba ruhusa, wao ndo waliita baba.
Kwani hakuna mtu, hakuna another alternative hiyo server inaweza funguliwa bila kuambia Ruto afungue? Eh?
Baba hakuomba ruhusa,
So tunaambia Raila, look for another alternative way.
wao ndo waliita baba.
Server ifunguliwe. Wacha kubembeleza eti hii server lazima tuongee ifunguliwe. If you want server to be opened, just look for alternative way, server ifunguliwe.
Unadhani ni joke ama
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Bwana Gachagua, tunaomba hii Kenya tukuwe na umoja. Na wewe ndio naona umeanza kugawanisha Wakenya. Leo umekuwa kwa mkutano, umeongea lugha yako ya nyumbani sana. Ukasema utalinda mali ya Wagikuyu.
hivyo?
Bwana Gachagua, mimi nakuomba, unasema utalinda mali ya Wagikuyu. Wakenya wengine nani atalinda? Na wewe ni deputy president. Kuna Wagikuyu wanaishi Kitale, wanaishi Kisumu, wanaishi Siaya.
Gachagua ni mwendazimu.
Na ukisema wewe utalinda mali yao peke yao, unaweka life yao inakuwa in danger. Prove to us you are a leader. Hiyo ndio jambo ya pili. Ya tatu nikimalizia, nataka kuomba Bwana Koome,
Koma,
Koome, mkubwa wa polisi.
kuma, kuma.
Kuna polisi amekufa Kisumu na alikuwa ametolewa Kisii kupelekwa Kisumu kufanya kazi, na inajulikana ya kwamba huyu polisi hakupigwa na mawe vile inasemekana. Inasemekana ya kwamba alikanyagwa na gari ya polisi akikimbia kuingia kwa gari. Tunakuomba Bwana Koome, hata familia yake saizi wamekataa, waezi enda kutestify kwa sababu wamekuwa threatened. Tupruvie ya kwamba wewe ni kiongozi mzuri wa polisi. Watu wa familia wa huyo polisi wapate justice na wajue ni nini iliua mtoto wao, na ikuje publicly, isikuwe eti inafichika fichika. Tafadhali, hii nchi tunataka ichange, na sisi youth ndio the engine of this country. It's a high time we start taking action. Inamaanisha ya kwamba tunataka kuanza kusimama imara kwa nchi hii kama vijana. Hatutagawanishwa eti wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo. Leaders, ukienda kuongea kama mwingine aliongea akasema eti Wajaluo ni wajinga sana. When you speak like that, na wewe ni kiongozi pale juu, wewe ni good example ya nani? Ama nani atasema wewe ni role model wake? Please, when you are a leader na uko pale juu, show us by example. Hizo ndio jambo nitasema leo na kesho. Kuanzia kesho nitakuwa hapa mpaka ile siku justice itapatikana kwa hii nchi. Asanteni.
Nani anaomba? Omba, omba.